Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Lakini kinyesha mvua kama hivi watu wasipoingia
Ina maana hampati kitu. Na baadaye tukawa tunacheza kwa percentage, yani ile kadamna inayoingia uwanjani. Kwa hiyo tukishinda ndio tuna percent sisi ambayo tunapewa kwamba kwa percent ya kiasi fulani, jamani, leo asilimia 70 kushinda au asilimia 60 kusuluhu, kuna asilimia 40 Mnaweza mkakosa.
Kufungwa mnaweza mkakosa.
Yani wanafanya hivyo ili kuwapa ile courage ya kushinda. Yeah.
Anachosema ni kweli, kwa sababu mimi nimepata nafasi nyingi kama mwinjilisti. Ndio mpira sasa imekuwa kama ni ajira.
Biashara kubwa.
Na kwa umri mliokuwa nao, mfano mimi nilipoanza kucheza tokea 73 mpaka 92 nikaenda kucheza professional team Uarabuni na nini, nimeenda na muda mimi bado kijana. Kwa hiyo mkipata nafasi kama hii, labda sasa hivi hapa kuna AFCON inakuja mwaka
2027.
Saba. Kwa hiyo hiyo mweke tegemezi, yani kila mtu jiweke tegemezi kwamba mimi 27 nikionekana nitakuwemo. Wale sio kwamba makocha wa hadi na nini labda watakuwa wanaangalia si Yanga na Simba, watakuwa wanaangalia Premier na nini, hata nyinyi mtakuwa mnaangaliwa. Unaona, katika mashindano makubwa kama haya kuna wachezaji wanaingia bado wadogo. Mfano Maradona aliingia national team ya Argentina 78. Ile World Cup inachezwa Argentina 78, Maradona alikuwa reserve, alikuwa hakucheza.
Ni watu ambao pia ni wabunifu kuja kusaidia pia kusaidia timu. Sasa ni vitu ambavyo vimekuwa vina mabadiliko na hiyo inategemea na mfumo ambao labda kocha atakuwa na uhitaji. Mfano kama akitaka kucheza 4-3-3, ina maana moja ya mawinga anakuwa naye anakuja kati kidogo, alafu anamsaidia namba 9 kwa ule mfumo. Unaona? Lakini ikiwa kwamba ile 4-4-2, ina maana wewe unakuwa uko wazi. Sasa mifumo hii ya zamani imekuwa haitumiki sana. Watu wanaangalia kwamba aweze kuimarisha labda katikati, sababu ni sehemu ambayo inakuwa na bato kubwa, alafu then waweze kwenda kushambulia.
Lakini kinyesha mvua kama hivi watu wasipoingia
Ina maana hampati kitu. Na baadaye tukawa tunacheza kwa percentage, yani ile kadamna inayoingia uwanjani. Kwa hiyo tukishinda ndio tuna percent sisi ambayo tunapewa kwamba kwa percent ya kiasi fulani, jamani, leo asilimia 70 kushinda au asilimia 60 kusuluhu, kuna asilimia 40 Mnaweza mkakosa.
Kufungwa mnaweza mkakosa.
Yani wanafanya hivyo ili kuwapa ile courage ya kushinda. Yeah.
Anachosema ni kweli, kwa sababu mimi nimepata nafasi nyingi kama mwinjilisti. Ndio mpira sasa imekuwa kama ni ajira.
Biashara kubwa.
Na kwa umri mliokuwa nao, mfano mimi nilipoanza kucheza tokea 73 mpaka 92 nikaenda kucheza professional team Uarabuni na nini, nimeenda na muda mimi bado kijana. Kwa hiyo mkipata nafasi kama hii, labda sasa hivi hapa kuna AFCON inakuja mwaka
2027.
Saba. Kwa hiyo hiyo mweke tegemezi, yani kila mtu jiweke tegemezi kwamba mimi 27 nikionekana nitakuwemo. Wale sio kwamba makocha wa hadi na nini labda watakuwa wanaangalia si Yanga na Simba, watakuwa wanaangalia Premier na nini, hata nyinyi mtakuwa mnaangaliwa. Unaona, katika mashindano makubwa kama haya kuna wachezaji wanaingia bado wadogo. Mfano Maradona aliingia national team ya Argentina 78. Ile World Cup inachezwa Argentina 78, Maradona alikuwa reserve, alikuwa hakucheza.
Kupanga kipa lazima upate kusia
Mpira uko kule na umesogea, mpira unarudi unasogea, kuna unapanga na unarudi unapanga, yaani mpira uko kule unapanga, sio umeelewa? Yaani mpira uko kule lakini huko unarudi unapanga. Choo chake unarudi ali wewe mtu unakuwa unakuta kabisa ali angalia mtu wako leo mapanga angalia nyuma kona simu kwa maeneo ya kuna ya kona, maeneo ya kona ndio maeneo ambayo muhimu, maeneo ya kuruka ndio muhimu.
Kipa lazima.
Na vile vile kuna midfield wa aina mbili. Ila siku hizi kidogo tofauti na mpira wa zamani. Mpira wa zamani kwa wingi ni nani? Ni wingi. Striker. Watu wakati wanasabika na nini? Ni wawili tu kwamba nini? Ni namba 8 na ngapi? Na namba 6. Lakini siku hizi kuna system ya midfield inabadilika kulingana na nini? Na muundo mnaocheza. Na mtu huwa ni mtu ina maana katikati ya kuangalia ina maana hapa sasa kutoka wapi? Kutoka pembeni ndio nini? Wanaojaza. Kwa hiyo maana wale watu wa kati baadhi ya mawasiliano nini? Na watu wa pembeni. Kwa hiyo mawasiliano kama mpira umepotea, anamuuliza nini? Wakiwemo kwa msaada. Lakini kama ongea nao wakupatia kule, hapo kwa nini? Watakuwa namba 6 na namba 8. Mimi mwenyewe binafsi napenda kucheza namba 6 kuliko namba 8. Kwa sababu katika midfield hakuna namba ngumu kama namba 8. Katika midfield hakuna namba nyepesi kama namba 6, kwa sababu namba 6 wakati namba 6 ni kuna kubwa ni mkaba na nani? Ni striker. Anaweza kuwa namba 10. Na wengi namba 10 si nini? Ni wavivu nini? Kwenye kukaba. Kwa mfano kama mimi na mpira unaachana naye, unasogeza mbele angalia, ongeza idadi. Haina mpira unaacha na kule namba 10 na kazi. Ugumu wa namba 8 kwa sababu muda wote unakuwa ni uko nini? Mtu na mtu. Uweze kupata ndio kwenye kwa free. Kwa lazima uweze kwa nini? Kupambana. Kile kwa kama huwezi kupambana lazima utegemee support kutoka nini watu nini? Watu waweze kufanya nini?
Wewe unaona unacheza. Una maana kama ukikaa hapa, kama ukikaa hapa. Sawa, umekaa hapa. Eh? Nataka uko unakipiga hapa nyuma. Wewe unakuja moja mbili tatu. Ukacheza hapa. Ushaelewa? Na kuna kwa na kupiga kuna sio ushaona hivyo. Kuna kwa pesa. Hiyo ndio kazi ya nini? Ya goalkeeper. Na kazi nyingine ya goalkeeper. Kwa mfano pia sio kule, sawa? Usisogee. Karibu karibu kwenda kwa kaza kuna paka. Nani? Okay, yani nini? Yani nini? No, usharudi. Una maana kama sasa unaona inaenda kuwa cross. Ukipiga cross kenda mpira ukaenda kule kule, usije tena hapa. Lazima alikuwa pale nafasi ya kurudi nyuma, kwa mpira ukapiga nyuma, ndio fanya nini? Kucheza. Na ushapiga pia pale, wako hapa. Usishangae. Kwa maana cross ikipigwa wewe kazi ya cross. Cross lazima unakuwa unaibia. Lazima cross wewe ndio kaibia ukacheza. Ushaelewa? Kwa hiyo kipa mwingine anaonekana haujui. Cross ndio cross ukaibia. Wewe cross ndio ukaicheza. Unaona? Sasa ndio maana kwa matatizo hilo kubwa sana inakuja. Yaani tatizo kubwa inakuja sana. Yaani hayapati na nini. Mimi sasa nashukuru kwa viongozi wetu hawa akina Ali. Kutoka kama sisi muone wametufunza sio mwingine kwa kama sisi hatuji. Lakini kwa kweli yani sisi tunakuja kwa ajili ya kufanya basi. Mbele mpate maelekezo mafupi tu na kipa lazima uongee. Mpira umeanza kule. Unaona? Sio huko kule, wewe unasimama huko. Unaanza kule, sio ile kijana sio unaona kasogea. Lakini sio unaona wanaona atafunga huko mbele. Hiyo na kila aenda na Mungu. Kaja kuzikona naenda na Mungu. Ndio asogea na anasogea. Ukiwabaini pia yeye hapa. Ukirudi nyuma pia anarudi nyuma. Uwezo kumfunga. Unaelewa? Uwezo kumfunga. Kwa nini inatakiwa? Yaani muwe na akili kama hiyo. Goalkeeper, unaweza kuwa goalkeeper kama goalkeeper lakini lazima ujue kucheza maeneo. Unaelewa? Na maeneo ndio makipa wengi sana yanapata shida.